25 Simba walisepa.
Walisepa.
Hii hapa hii.
Tarehe 8 mwezi wa 3 Walikimbia hiyo.
8 mwezi wa 3 2025 Simba walikula nyoya.
Walikula nyayo.
Walikula nyoya. Hii ni nyoya, hii ni nyoya, hii ni nyoya.
Walisepa. Hii hapa. Nyoya hii hapa.
Hii ni nyoya, walikula nyoya.
Walikula nyoya.
Walikula nyoya, umeona hii?
Ndio. Bana, mimi nilichokiona kama
Sasa hapa kuna ile tano tena zinakuja hapa kati kwenye mgongo. Tano tena zinarudi.
hayo, wewe subiri huko, aliyotutengenezea ndo atatueleza vizuri.
Ndani hapa.
Sheria Ngosi alikuwa anatugeia
Ila mimi kwa mbali 90 yani kwamba tutamfunga Simba mara 90 mfululizo.
mara 90 mfululizo, au inaweza ikawa 9 bila vile vile mechi ya tarehe 16.
Mfululizo kwangu mimi lakini.
Bwana, mimi niwaambie waoaji na waolewaji, kama kuna zawadi ya kumpelekea bwana harusi ni jezi ya Yanga.
Basi.
Usijichanganye ukaenda si ukanunua duveti, sijui ukaenda ukanunua sijui kiwanja, sijui friji, makabati, unamchanganya. Kama kweli unataka kutoa zawadi kwa bwana harusi au bibi harusi, tafuta uzi wako wa Yanga wa nyumbani, wa away na ule wa third kit, mpelekee mtu kama zawadi ya harusi, atakushukuru miaka bilioni. Nakwambia, kama una bosi wako ulimkwaza, tajiri yako ofisini, leo kwenda kazini ulikuja kununua jezi, umemkwaza bosi, wewe chukua uzi, ukifika ofisini mpelekee bosi wako, hata kama kolo, kwa mali ya namna hii ataipenda tu.
Oyo.
Utakuwa umeokoa maisha yako. Wananchi wote sasa hivi jambo ni jezi ya Yanga. Ukimaliza hapo unajiandaa na kilele cha wiki ya mwananchi.
Na mimi kuna kitu nataka niwaambie kuhusu hii jezi. Kama mtu haijui hii saini, tutakuja kwa dadavulia baadaye hii saini ya mtu mkubwa sana katika nchi hii.
Naye namjua, Mtanzania namba 1.
Unaiona hiyo. Hii ni saini.
Saini yake.
Wewe usitoe kodi, usitoe kodi.
Basi ni saini ya mtu mkubwa sana
Nasema
Usitoe kodi,
hii.
tutasema tu.
usitoe kodi.
Mnaijua
Usitoe
Imepigwa saini hapa.
hiyo saini?
kodi, usitoe kodi.
Basi.
Mnaijua saini ya nani?
Usitoe kodi, usitoe kodi.
Ah, basi sawa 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 sawa.
Usitoe kodi. Usitoe kodi.
Bwana, tumeelewana.
Sasa subiri.
Bwana, wiki ya mwananchi kwa tarehe ngapi? Tarehe 12.
Tarehe 12 sasa.
Tarehe 12. Kwa hiyo jezi tumepata.
Naam.
Kinachofuatia sasa hivi ni kwenda kwenye kilele cha wiki ya mwananchi.
Ya mapema sana.
Bwana, tarehe 12.
Ninachotaka kuambia tarehe 10.
Wewe chelewa kata tiketi.
Kata tiketi yako alafu simshaona jezi, subiri sasa macho yenu kuuma, yamesafika macho, subiri sasa yanakuja mitambala.
Macho yamesafika. Wanakuja sasa hivi kufunga kesho kutwa.
Mitambala inakuja, mitambala.
Jezi kiingilio. Nasikia wamepunguza hadi kiingilio.
Wewe kama mtoko wa sikia nikwambie, sio hicho tu.
Wamepunguza hadi kiingilio. Shishavuka kule halafu. Alafu mambo ya kuingia
Wanasema wana mtoko wa taifa wameandaa pilau hiyo siku yao. Wameandaa pilau wasanii kibao kuperform kwa ajili ya kupromote jezi.
Na Jezi tu. Jezi
Wana mtindo wa zamani.
Hapa umeona kuna mambo uzi bora
Uzi bora wanasema kizuri kinafaje?
kinajiuza.
Kibaya
kinajiuza, kibaya kinajitembeza.
Kinajitembeza. Hapo mimi nishasema jezi ubora wake unatokana pia na squad. Yaani hilo lazima lieleweke. Yaani unapovaa uzi mtamu, unaendaje kutamba sasa Yanga kashinda, kamfunga nani Simba, ndio tunavaa tunatamba. Sasa wewe jezi yako utaivalia wapi? Una uwezo wa kumfunga Yanga?
Hauna.
Godi, unaona kitu hapa kama kuna mapiramidi fulani hapa katikati au yaoni?
Inanikumbusha mbali.
Yule jamaa yule wa Misri yule alikuja akapokelewa Yanga, unamkumbuka?
Kama mapiramidi.
Imo humu. Yaani
Kama mapiramidi nayaona hivi.
Wamisri walijifunza kitu Yanga, imo humu.
Hakuna walichosaza, hakuna walichosaza.
Imo humu. Baba, kuna vitu vikubwa
Halo, halo.
Hakuna walichosaza.
sana.
Hebu sikia, sikia.
Sultan Said.
Ahmed, nikuchukulie tatu.
Ahmed Ally.
Haya, Ahmed Ally.
Kakupigia simu.
Nikuchukulie tatu Ahmed.
Ahmed Ally.
Sasa subiri semaji.
Semaje?
Unataka ya njano? Sasa sikiliza Ahmed Ally. Sipo na watu, nipo peke yangu hapa. Nipo peke yangu.
Bwana.
Na kupoa sasa hivi. Basi nakuletea mwanangu.
Sawa, bora.
Vibaya mno. Hapo hapo hapo. Ahmed anataka jezi. Ahmed Ally amenipigia ataka jezi tatu. Mwanangu nifosie. Wewe za nini? Oya, hamna nifosie. Kwani jamaa au nimpigie tena?
Basi.
Yeye ndo kanipigia, mimi ninakosa jamani.
Yaani siri ni hivi.
Ameniambia blaza hiyo ya njano hatari.
Tatu zote tatu.
Nikamwambia kweli nzuri.
Anataka kuweka chumbani kwake ili akiingia anabusu moja baada ya nyingine.
Ongeza ya kijani nyeusi na ya kijani vibaya mno.
Kama mliziona za kwanza mazoezi ile mkazipenda sana.
Nani alizipenda?
Zile jezi ukitaka kuziona nzuri au mbaya mvishe Mama Boko.
Sasa tuzipenda.
Ndio utajua zile jezi za Simba nzuri au mbaya. Mvishe Mama Boko.
Bwana mtu.